Ulimwengu wa entertainment huwa una mambo mengi sana, ikiwemo skendo za hapa na pale na vitu vingine, na ni vitu ambavyo msanii au mtu maarufu huwezi ukaviepuka kwa namna moja ama nyingine. Hata upambane kwa kiasi gani, lazima watu wataingia kwenye maisha yako binafsi, lazima kuna mambo fulani yatakuja kuzuka kuhusiana na wewe. Leo hapa nikasema nikuandalie skendo ambazo zimeshawahi kutikisa sana za mwanamuziki Harmonize. We all know kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana drama nyingi, story ni nyingi sana kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, lakini pia hata kimuziki kwa ujumla. So nikasema acha nikuelezee hapa, nikukumbushe kama wewe ulikuwa umesahau au hujawahi kusikia kuhusiana hili, acha nikukumbushe kidogo mambo ambayo tumeyapitia since tuweze kumpata Harmonize kwenye entertainment industry. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, nikiwa napa nguvu za kutosha na Magic Builders International, bila kuwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari. Yes, story ya kwanza kabisa ambayo ilitikisa sana Harmonize mwaka 2016 huko, by the time ambapo alikuwa chini ya lebo ya WCB, ilikuwa ni story ya yeye kutoka kimapenzi na Jacqueline Wolper. Yeah, unakumbuka vizuri? Moja kati ya story kubwa ni Harmonize kutoka na Jacqueline Wolper. Wawili hawa bwana walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, wakadumu kabisa, mambo mengi sana yakatokea baina yao, na baadaye tukaona wakaja wakaachana. Na baada ya kuachana kwao mengi tena akatokea. Harmonize akaachia mpaka wimbo akiwa akamtumia mtu ambaye anafanana na Jacqueline Wolper kwenye wimbo. Si nishachoka, si unaitwa ule siwezi nini nadia wewe kuumiza sana. So ni mboje mboje ule wimbo Harmonize aliufanya, uliandaliwa na Nasda kama nakumbuka vizuri. Yes, Harmonize aliuachia ule wimbo na akatafuta mtu ambaye anafanana na Jacqueline Wolper. Of course, saga lao la kuachana lilikuwa ni kubwa sana. Harmonize na Wolper walipitia maisha fulani ya kimahusiano ambayo wote tulisema kwamba yes, Harmonize sasa pale ametulia. Wolper alienda mpaka nyumbani kwa kina Harmonize Chitoholi huko, akampikia, akapika mpaka chakula kwenye jiko la kuni. It was very very strong couple. Na back in the day stories zilikuwepo kwamba Wolper alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. So Harmonize kuja kudate na Wolper ikazua maswali mengi. How mtu anakuja kudate na ex wa bosi wake? Lakini all in all ilikuwa ni swala zima la mapenzi, hatuwezi kuyaingilia. Na mahusiano yao yakaja yakafa, wakapitia kwenye vita kubwa sana, lakini mpaka this time around ninavyozungumza na wewe, wawili hawa hawana bifu na wala hawapo karibu. Ni watu ambao wameshaamua kila mtu yupo na maisha yake. Harmonize na maisha yake, amepitia kudeti na rafiki wa karibu kabisa wa Jacqueline Wolper ambaye ni Kajala, na Wolper naye yupo kwenye ndoa na mume wake Rich Mitindo, wamefanikiwa kupata watoto wawili mpaka sasa hivi, japokuwa yeye mwenyewe anasema kwamba haelewelewi hiyo ndoa ambayo iko nayo. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zili make headline sana kutoka kwa Harmonize Konde Boy Jeshi. Story nyingine mwaka 2019 ilikuwa ni story ya Harmonize kutoka kwenye lebo ya WCB. Hii ni mbonge moja la story ambayo ilitikisa sana entertainment industry. Unajua Harmonize hakuwa msanii wa kwanza kutoka WCB. Kuna Rich Mavoko alishatoka, ndo akafuata Harmonize kama sikosei vizuri. Yes, akafuata Harmonize. Na why Harmonize kutoka WCB ilionekana kama ni jambo fulani la ajabu sana, ni kwa sababu Harmonize ni moja kati ya watu pendwa sana, au watu ambao walikuwa na bondi kubwa sana na Diamond Platnumz. Watu wengi hawakutegemea kuona Harmonize anakuwa anatamani kuondoka kwenye lebo WCB, japokuwa wanasema kwamba mkiwa mnafanya biashara na mtu muda wote biashara inaweza kufa, lakini wengi hawakutegemea kuona Harmonize anatoka kwenye lebo WCB by that time, kwa sababu alikuwa ni msanii pendwa wa Diamond Platnumz, na hata Mbosso alishawahi kusema hivyo, Rayvanny alishawahi kusema hivyo kwamba Harmonize na Diamond was perfect pair kwenye lebo ya WCB. Lakini 2019 mambo yalikuwa tofauti. Harmonize akang'oa nanga WCB na akatakiwa kulipa shilingi milioni 600 na baadaye akaja akazilipa. Kwenye sakata la kuondoka pale mengi yalitokea, ikiwemo Harmonize mpaka kushirikisha serikali ili aweze kupata release letter, na baadaye akaja akapata. Kwa mujibu wake alisaidiwa na rais marehemu hayati Rais Magufuli, lakini pia waziri wa utamaduni, sanaa na michezo wa by that time alikuwa ni Mwakyembe, kitu kama hicho. Yes, alisaidiwa baada ya WCB kugoma kuachia releasing letter ambayo ingemweka huru kufanya movement zake zingine. So hii ni moja kati ya story ambayo ilimake sana headlines, Harmonize kuondoka WCB, lakini ndoto za wengi, sema ilikuwa ni watu wengi waliona kama vile ni ndoto, lakini uhalisia ukaja kuwa hivyo. Harmonize mpaka sasa hivi baada ya kutoka WCB akaenda kufungua lebo yake ambayo inakwenda kwa jina la Konde Gang, ambayo mpaka sasa haina msanii. Ilisaini wasanii wengi sana, lakini Wasanii wengine wakaja wakaondoka, amebaki peke yake, na alituahidi kwamba atasaini wasanii wengine, lakini mpaka sasa hivi hatujashuhudia msanii yote kutoka Konde Gang, japokuwa lebo hii ilitufanikisha tuwatambue wasanii wawili ambao walikuwa hawafahamiki kabisa, nikimaanisha Ibra pamoja na Angela, japokuwa wengine pia walikuja kina Chidi, kina Kili, kina Country Boy, lakini hawa wawili walikuwa hawatambuliki kabisa kwenye entertainment industry. Story nyingine ambayo ni make headline sana kutoka kwa Harmonize Konde Boy Jeshi ni issue nzima bifu yake kuachana na Sarah, sio bifu, kuachana na Sarah. Harmonize alianza kudeti na Sarah wakati yupo WCB pale, na kwa mujibu wake mwenyewe Sarah alitoa mchango mkubwa sana kwenye hata kesi zake za WCB mpaka kuondoka pale, kwa sababu ni mtu ambaye financial alikuwa yuko vizuri, so ilikuwa ni backup nzuri sana, na wengi hawakutegemea kuona Harmonize na Sarah wanaachana kwa sababu ya bondi ambayo ilikuwa kati yao, Sarah mzungu. Lakini 2020 Harmonize na Sarah wakaachana, na sababu kubwa ambayo ilitajwa ni usaliti. Harmonize alizaa na mwanamke mwingine na ndo mtoto wake wa pekee ambaye yuko nayo mpaka sasa hivi, Zuu. Hii ni mara baada ya Sarah kwenda kusafiri kwenda nchini Italia ambao ni nyumbani kwao, ambapo alikaa kwa zaidi ya miezi mitatu. Hivyo Harmonize aliteleza akachepuka, na hata yeye mwenyewe anasema kwamba Mama Zuu hakuwahi kuwa naye kwenye mahusiano, ile ilitokea tu na mwisho wa siku akashika ujauzito na mtoto akatokea. Lakini baadaye Harmonize akawa yuko guilty kuona kwamba hawezi kumficha mtoto wake, anashindwa kuwa uhuru na mtoto wake, ndo akaiaddress hilo swala la kwamba ana mtoto na mwanamke mwingine, kitu ambacho Sarah kilimuuma sana. Lakini hapo tayari inatajwa kwamba Sarah alikuwa na faili la Harmonize na Kajala, hivyo ilimfanya kwamba kuona kwamba huyu mwanaume ambaye niko naye sio mwaminifu. Na nikwambie tu kimsingi, kama hujawahi kuwa kwenye mahusiano na wazungu, wazungu bwana wako very straight kwenye swala zima la mahusiano. Ikitokea anaona kabisa kwamba unamletea manjegeka, unamletea mieyusho, hawezi kuvumilia usaliti by any means. Tofauti na wanawake wetu wa Kiafrika kidogo anaweza kuvumilia, lakini wazungu wenzetu wamenyooka sana pamoja kwenye swala zima la uaminifu kwenye mahusiano. So 2020 wawili hao wakaja wakaachana, drama zikaendelea hapo kati. Baadaye tukaona Harmonize anakuwa karibu na Sarah, akaja kuiaddress issue nzima ya mali ambazo wamezichuma pamoja, na mpaka juzi Harmonize ameposti nyumba ikiwa imekamilika. Ni moja kati ya nyumba ambazo walizijenga wakiwa pamoja na Sarah wakiwa kwenye ndoa. Hivyo Harmonize inadaiwa kwamba kwa sababu walikuwa wamechanga kwa pamoja, Harmonize alimrudishia Sarah kiasi fulani cha pesa, na mwisho wa siku wakasuluhisha. Harmonize akaendelea kufanya maendeleo yake kama kawaida na nyumba imekamilika kwa sasa. So hii moja kati ya story ilikuwa kubwa sana, story ya usaliti ambayo wengi hawakutegemea kwamba hadithi hii ya wapendanao wawili ingekuja kuisha kwa namna hii. 2021 tukakutana na story moja kubwa sana ya Harmonize ambayo ilimuinvolve Harmonize, Rayvanny, Kajala pamoja na Paula. 2021. Washata. Yes. Yes, hii ni moja kati ya story ambazo zili make headline sana. Ni story ambazo kimsingi naweza nikasema kuna namna fulani zilimtikisa Harmonize, kwa sababu pale ndipo ambapo tuliona moja kati ya kampuni ambazo walikuwa wanafanya nazo, kampuni ya benki alikuwa anafanya nazo kazi Harmonize, inatajwa kwamba iliacha kufanya kazi na Harmonize kutokana na hii skendo. Skendo ya video za utupu zilivuja, video za mkonga. So ni moja kati ya story kubwa sana ambayo ili make headlines. Sasa Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na Kajala, lakini inatajwa kwamba kuna mambo alikuwa anayapitia. Mwisho wa siku Harmonize akataka tena kuwa kwenye mahusiano nani na Paula, wakamtegea video. Video ile ikarekodiwa wakati anazungumza na Paula na ikaliki kwenye mitandao ya kijamii. Hapa sasa Rayvanny akaja kuwa involved kwamba yeye ndio ambaye alihusika, kwa sababu by that time Rayvanny alikuwa anatoka kimapenzi na Paula. So ilikuwa ni vita fulani nzito sana ambayo ilitokea hapo katikati, na wengi wakasema kwamba, wengi walihisi kwamba lile ni anguko la Harmonize. Ndio maana mimi nasema siku zote Harmonize kudondoka ngumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye amepitia mambo mazito ambayo kimsingi ningekuwa ni mimi sasa hivi ningekuwa kwetu Mbeya huko na lima zangu vitunguu, kwa sababu nisingeweza kuzihandle hizi stress. Lakini jamaa amesimama imara na maisha yanaendelea. Wakaja akaachana Kajala, baadaye wakaja akarudiana, na mwisho siku watu wakashangaa, he, mtu ambaye alitaka kutoka kimapenzi na mtoto wako unarudiana naye. Lakini wao ndo wanafahamu ukweli wa hili ambalo lilitokea, kwa sababu baadaye Harmonize alikuja kueleza kwamba ni kama vile Kajala alisetiwa na watu ambao wanashindana nao kibiashara. So ni vitu ambavyo vilikuwa vina mambo mengi sana hapo katikati. Ni moja kati ya saga kubwa sana ambayo ilishawahi kutokea kwenye entertainment industry kati ya Harmonize, Kajala, Rayvanny pamoja na Paula. Lakini all in all mambo yakaja kuisha. Paula sasa hivi yupo kwenye mahusiano yake na ana mtoto mmoja na Marioo, na Marioo ni mshikaji wake Paula, mshikaji wake Harmonize, na Kajala pia, japokuwa haieleweki sasa hivi kama wapo kwenye mahusiano au hawapo kwenye mahusiano, lakini all in all sasa hivi mambo kila kitu kiko fresh. Yes, moja story nyingine pia ambayo ili make headline sana ni mwaka 2023 ni story ya airport. Yes, Harmonize alikuwa ametoka nchini Marekani kama sikosea, alikuwa amekaa kule kwa miezi kadhaa, kama ni mwezi mmoja hivi kama sikosea au miwili, alikuwa ameenda kukaa kule. Sasa baada ya kurudi, wakati yupo Marekani kuna vitu vingi Diamond alikuwa amefanya interview. So Harmonize alivyorudi pale airport alichukua waandishi wa habari wengi sana, alizungumza mambo ambayo hakuwahi kuyazungumza toka atoke kwenye label WCB, ikiwemo issue nzima ya yeye kuambiwa kwamba anamroga Diamond Platnumz, jinsi ambavyo manager Diamond Platnumz alikuwa anampigisha shoti kati yake yeye na Rayvanny. Hapo ndipo yeye na Diamond, lakini pia hapo ndipo alivujisha voice note ya Rayvanny akiwa anamzungumzia vibaya Diamond Platnumz, in which hii voice note ndio ilikuja kusemekana kwamba ilisababisha sana Rayvanny kukosa kujiamini kuwa chini ya lebo WCB, kwa sababu hata Diamond inatajwa kwamba hakuwa comfortable tena kuwa na Rayvanny kwa sababu ni mtu ambaye alizungumza maneno fulani, japokuwa anasema kwamba wafanyakazi kuna time huwa wanamteta bosi, lakini hii kidogo ilikuwa ni noma. Yani hii ilikuwa ni story moja kubwa sana nchini Tanzania au East Africa kwa ujumla, au wapenzi wote wa muziki duniani, kwa sababu ya vitu ambavyo Harmonize alivizungumza baada ya kutoka nchini Marekani, na alipofika pale airport akazungumza na waandishi wa habari. Story nyingine ambayo mimi naweza nikasema kwangu mimi ndio imefunga kati ya story kubwa sana za Harmonize ni story ya Ibra kutoka Konde Gang. Yes. Mwaka 2025 Ibra alisema kwamba anaomba asaidiwe ili aondoke kwenye lebo ya Konde Gang kwa sababu bosi alikuwa anataka bilioni 1, na hapo 2025 hiyo hiyo kabla mwaka kuisha, kweli kwa msaada wa Basata Ibra akaondoka kwenye lebo ya Konde Gang. Sasa sekeseke ambayo ilikuwa pale, vuta ni kuvuta, ndio ilikuwa zito sana. Ibra alitoa tuhuma nzito sana za Harmonize kwamba alikuwa anamuita chumbani na vitu vingine kama hivyo. So haikuwa story nzuri. Ukiangalia ni watu ambao walikuwa wanaishi kama familia, hawakutegemea kama mwisho wao ungekuwa wa namna hiyo. Lakini wenyewe nakwambia kwamba kilichotokea kwa Harmonize na Diamond the same kimetokea kwa Harmonize na Ibra, na wengine wakasema kwamba ni kama vile karma ambayo ilikuwa imetokea pale kati ya Harmonize na Ibra, kama kile ambacho kilitokea wakati Harmonize anatoka WCB. Lakini all in all yalizungumzwa mengi. Mwisho wa siku Harmonize akamwachia Ibra aondoke bila kumdai hata shilingi moja. Yani Ibra hakutoa chochote kuondoka kwenye lebo ya WCB. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, Ibra anaendelea na harakati zake za muziki. Moja kati ya story ambazo zilimake headline sana za Ibra kutoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Niambie wewe story gani ambayo imekuvutia zaidi hapa, inakukumbusha nini kutoka kwa Harmonize? Lakini pia je, ungependa nikuletee story gani nyingine kuhusiana na wasanii au SKENDO za wasanii, vitu vya wasanii, visa vya wasanii? Mimi nitakuwa na kudropia hapa hapa tukikumbushiana wapi ambapo tumetoka na wapi ambapo tunaelekea kwa sasa kwenye music industry. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Bye bye.